Kwa majina anaitwa Mbezi Ahmed Mbezi, ni principal wa Kilimanjaro Institute of Technology and Management, chuo ambacho kinapatikana Mwenge, karibu kabisa na TRA ya Mwenge. Nawakaribisha, karibuni sana chuoni kwetu. Chuo chetu kina walimu bora na weledi ambao wamebobea katika ufundishaji wa kozi za teknolojia na biashara. Chuo chetu kina maabara bora kabisa ambayo zina kompyuta za kutosha na zinamfanya mwanafunzi ajifunze kwa vitendo muda mwingi. Lakini pia chuo chetu kina maktaba iliyosheheni vitabu vingi sana ambavyo vinaendana na kozi zinazotolewa na chuo hiki. Lakini pia chuo chetu kina electronic library ambazo zinapatikana kwa njia ya kimtandao, na chuo kina wireless internet. Mwanafunzi awepo chuoni anaweza kuaccess internet wakati wote. Lakini pia chuo chetu kina miundombinu bora kabisa ambayo inamsaidia mwanafunzi wa aina yoyote, hata mlemavu, kuweza kufika kwenye madarasa ya chuo chetu. Chuo ni chuo bora kabisa ambacho kinaongoza ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Tunasema karibuni sana katika chuo chetu, mje mpate elimu bora, na tunakwenda sambamba na sera ya nchi ya maendeleo ya viwanda.
Kwa majina naitwa Mr. Robert Msele. Kwa hiyo unanitazama kupitia Global TV. Mimi ni afisa habari lakini pia ni afisa mahusiano wa chuo cha Kilimanjaro Institute, chuo ambacho kipo hapa Sinza Mapambano, lakini pia pamoja na Mwenge, kampasi yetu kubwa iko Mwenge, mkabala na njia ya mkabala wa magorofa ya jeshi, hii barabara ya TRA. Kwa hiyo katika chuo chetu sisi tuna kozi nyingi sana ambazo zina fursa ya ajira ambazo mtu akisoma moja kwa moja basi akitoka hapa anakuwa na ujuzi, na ujuzi huo ambao utamsaidia katika maisha yake. Ni moja kwa moja ni kozi ambazo ukitoka unaweza ukajiajiri ama kuajiriwa. Kwa mfano kwa upande wa IT, kozi za IT ni information technology, masuala ya mawasiliano. Kozi hii ambayo tunaitoa hapa kwetu tunatoa kwa ngazi ya cheti pamoja na diploma. Kwa hiyo yule ambaye yuko mtaani ambaye angetamani kusoma, ambaye angetamani kujiunga, karibu sana nikukaribisha kwa upande wa kozi za IT ambapo tuna labu za kisasa kabisa, tuna maabara ambazo ni za kisasa kabisa ambazo mtu akija hapa ana uwezo wa kusoma na mwisho wa siku akawa na ufundi mzuri, akawa engineer mzuri kwa baadaye, na baadaye akaweza hata kujiendeleza katika masomo yake ya masuala ya IT. Lakini tuna upande wa biashara, business administration, usimamizi wa biashara, tuna accounting, masuala ya uhasibu, tuna procurement and supply, masuala ya mauzo na ugavi. Lakini pia chuo chetu tukiona sio vyema sana, tukaanzisha kozi ambazo ni kozi za ufundi moja kwa moja, kama kozi ya hotel management. Kozi hii ambayo ni full course, mtu akija hapa ana uwezo akisha trainiwa hapa na wakufunzi wetu wa kisasa ambao wamebobea katika masuala, katika ujuzi wetu wa kufundisha hotel. Anapofika hapa basi mwanafunzi anatrainiwa kuwa kiongozi, anatrainiwa kuwa mtu mzuri wa kuhudumia watu, lakini pia anatrainiwa kuwa chef mzuri kwa baadaye. Kwa hiyo mtu akitoka hapa anaweza kujiajiri au akaajiriwa. Lakini pia tuna kozi nyingine za front office, masuala haya ya secretarial pamoja na masuala ya front office. Lakini pia tuna kozi ambazo tumezianzisha muda mfupi, kozi za video production. Lakini pamoja na hayo tuna short courses za computer ambapo short courses hizi zinaanzia kuanzia mwezi mmoja, kuna za wiki 8 na mpaka za miezi 3. Kwa hiyo mtu anapokuja katika chuo chetu moja kwa moja anapata fursa ya kujifunza ujuzi. Na sisi tuna kauli mbiu moja tunasema elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda, kama alivyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli amesisitiza kwamba serikali yake iwe ni serikali ya viwanda, na kweli sisi tunaendelea kuwafunza watu ili wawe wataalamu katika hiyo serikali ya viwanda. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambao uko mtaani, usisite kufika, gharama zetu ni nafuu kabisa, tunawaruhusu kulipa kwa awamu. Usiogope kwamba ukija utajua gharama nyingi, gharama zetu ni nafuu, unaweza kulipa pia kwa awamu. Lakini pia tunasikiliza wateja wetu, tunasikiliza wanafunzi wetu. Mtoto akija hapa, mzazi ujue kwamba mtoto wako yuko katika mikono salama na atafundishwa vizuri na atafunzwa katika maadili mema ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe pia, karibu sana kwa wale ambao Wangependa kujiunga, tuna intake ya mwezi wa 7 mwaka 2019 ambayo inaingia mwezi wa 7. Kwa hiyo karibuni sana wale ambao wangependa kujiunga kwa level 2, ambapo tuna kozi hizo. Wale ambao hawakufanikiwa kujiunga kidato cha 5, basi tungependa wafike katika chuo chetu ambao tutasajiliwa kwa mfumo wa VETA. Wale ambao walipata D kuanzia 2, pasi 2, pasi 3, basi ni wakati wao. Lakini pia mwezi wa 9 tunatarajia kuchukua wanafunzi wa intake ya NACTE ambao walipata D kuanzia 4, yani zile pasi kuanzia 4. Kwa hiyo bado una fursa ya kujiunga na ukasoma cheti chako na baadaye ukamaliza ukajiunga na diploma, ambapo baadaye utaweza kwenda chuo kikuu chochote nchi hii. Kwa hiyo sisi tunawapika kwa ajili ya kuwafanikisha kwa wale ambao wangependa kuendelea na elimu ya juu, basi Kilimanjaro ni daraja jema la mafanikio yako.